Za michuano ya Kombe la Mapinduzi ikiwakutanisha magwiji wawili, ikikutanisha miamba miwili ya soka la Tanzania, wote wakitoka mitaa ya Kariakoo. Mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akiwa anakagua timu na akianza kuwakagua wenyeji wa mchezo wa leo kwa maana ya Yanga, na nahodha wa mchezo wa leo Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima. MK14 Meddie Kagere ambaye mkono wake wa kulia una kitambaa cha heshima, kitambaa cha unahodha kwa Simba, akiwa na izamu yake sasa.
Ama nyekundu na nyeupe.
Hao ni waamuzi wa mchezo leo, Mfaume Ali Nasor akisimama katikati akisaidiwa na Mustafa Khamis, lakini Ali Ahmad Mbwana pamoja na Isa Haji wao ni waamuzi wengine katika mchezo leo, na mechi kamita ni Muhidini Kamara.
Kikosi
Kikosi cha Young Africans ama Yanga ambacho kinaanza katika mchezo wa leo
mabadiliko ni eneo analocheza Saido Ntibazonkiza. Abdalla Shaib Ninja bado ameendelea kubaki kwenye kikosi. Beno David Kakolanya na Gadiel Michael, mchezo wao wa kwanza wanacheza dhidi ya waajiri wao wa zamani Simba, wakiwa hawana badiliko kwenye kikosi chao kutoka mchezo waliocheza nusu fainali. Cedric Kaze nahodha na kiongozi wa kikosi cha Yanga leo, kocha
na wakikutana na Simba ya Selemani Matola baada ya michezo mitatu mizito. Karibu sana, kama ni boti basi ni Kilimanjaro 7 ikiwa inang'oa nanga, ikianza safari ya dakika 90 ama zaidi.
fanikiwa kuvunja ngome ya mwenzake.
Yuko chini TK Master, ni fair challenge. Francis Kahata Nyambura umechezeka madhambi. MK14 jaribu kucheza dhidi ya walinzi wawili, anaondoka MK14, bado anaambiwa umechezewa foul, kifaru cha Kinyarwanda. Foul ya tatu ya mchezo, foul ya pili wakitenda Young Africans. Kameta weka ndani huku kuja kucheza Ticha Mukoko Tonombe. Dilunga Hassan ni baada ya kuakisiwa, hivyo ni kona kwa Simba. Ari ya Yanga,
Ilikuwa ni second ball, Saleh Hassan Dilunga akashoot.
Makapu anaamua kucheza mbele kumtafuta GM Goal Machine Michael Sarpong. Ametengenezewa Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima katika kisanduku. Saidi amekiwa tena, anakuja kulala Yombo Gadiel Michael Kamagi.
Aliondoka Haruna Niyonzima akawapunguza watatu, akaiweka na Saido akagusa tachi nzuri, lakini Gadiel Michael Kamagi akafanya kazi yake.
Anaingia tena Saidi Ntibazonkiza, anakaa imara na dhidi yao, ameuchukua miliki wa mpira sasa ni Gadiel Michael, anajaza cross ndani na kwenda juu, mlinda mlango Farouk Shikalo. Nyambura ameweka mpira moja mzuri ndani huko, anakwenda kamata Farouk Shikalo. Anakuja kuingia sasa Zawadi Mauya, anakaa imara Mzamiru Yasin Said. MK14 sasa Medi jaribu kuitenga kumtafuta Hassan Dilunga, yuko pale Ninja akiimarisha ulinzi kwa Young Africans. Amekusha rusha Adeyum Ntibazonkiza, Adeyum Saleh anaimwaga maji ndani huko, anakuja kucheza Gadiel Michael Kamagi, miliki ni wa Yanga, lakini anakaa imara tena Simba. Zawadi Gift Mauya kwa TK Master.
Inakosa macho na nguvu. Kazi nzuri ya Zawadi Mauya, lakini shuti la mwisho lile,
Mukoko anachezewa foul Tuisila Kisinda
nyota Gadiel Michael Mbaga, shughuli yake ni moja tu.
kuja kuingilia mpira maridadi sana ile. Abdallah Haji Shaibu Ninja anaondoka na mali bado anakuja kupitia Francis Kahata. Mwamuzi anasema amechezeka madhambi kwa Ninja, akighadhibika Hassan
Mzaliwa wa Morogoro huyu, kazi ilikuwa na mikono ya Hassan Dilunga.
Tin kumpa nafasi ambaye amekwisha cheza Zawadi Mauya. Katika Friza anajaribu kuingia, naona ni madhambi, alinyanyua,
Alichokifanya Kenneth Juma ni kuhakikisha
Na unyunyiza ndani huku anakuja kucheza Kenneth. Amekamata mlinda mlango Beno David Kakolanya.
Ilipigwa pinpoint pass ile, Kennedy akaiset Michael Sarpong wakati anataka kwenda kuzisalimia nyavu, alienda kwenye sita akajitoa Beno David Kakolanya, lakini bado wamelicycle possession.
Michael Sarpong offside. Mwacha kidogo Joash Onyango Ochieng ambaye alikuwa ni mlinzi wa mwisho, anaekewa shinikizo lakini amecheza pasi kiukamilifu. Anakuja kudhibitiwa Haruna Niyonzima katika hali isiyokuwa sawa sawa. Mwamuzi anasema ni free kick na kadi ya njano ya kwanza ikienda kutoka Fadhili Niyonzima. Arayum Sale anajaribu kujitangulizia mwenyewe, yupo karibu na imara zaidi mlinda mlango Beno David Kak. Anajaribu kuchanja mbuga maestro, anacheza pasi, wanakaa imara Simba kupitia Kenneth Wilson Juma. Miraji Athman, lakini imekwisha chezeka foul na kadi ya njano ikienda kutoka kwa Haruna Niyonzima. Nahodha wa Yanga akienda kucheza foul na kuonyeshwa kadi ya njano.
Alichokifanya Haruna Niyonzima ni kwenda kucheza mwili.
Mgeni rasmi wa mchezo leo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akiwa anatabasamu na kicheko juu akishuhudia dabi ya Kariakoo katika ardhi yake ya Zanzibar. Ya kudhibitiwa MK14 ni Bazonkiza anatengeneza safari, anakwenda chini, mwamuzi
Alikuwa anafanya safari, Hassan Dilunga akasema Elia lawama kuliko fedhea, lakini uzuri wa Saido alificha mpira na Dilunga akacheza mwili wake. Tafsiri ni madhambi yaliyofanyika.
anajaribu kupiga chini chini, wanakaa imara walinzi wawili wa Simba ambao waliweka ukuta. Likizo Farouk Shikalo anafinywa MK14,
Ikikubali ni shujaa, ikikataa utatafuta bebeo la kuwabeba wananchi.
anaucheza ndani huku, anacheza kwa kichwa, anakwenda nje. Joash Onyango Ochieng, Simba katika mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga.
Ilikuwa ni former Gor Mahia player aliyepiga cross ile, Ninja akisubiri akapita kama kipanga Joash Onyango, lakini hesabu zake zimeenda mbali kidogo. Alikuwa anataka kumtungua Farouk Shikalo, nyota wa zamani wa Bandari ya Mombasa.
Pasi yake ndefu inaishia katika miguu ya Joash Onyango Ochieng, anachezewa ndivyo sivyo Francis Kahata, mwamuzi akiwa anamuita Abdallah Shaibu.
Alivuma spidi na kucheza mpira akaishia kucheza mwili wa Francis Kahata.
TK Master Tuisila Kisinda ameodokoa mpira ule na ameukuta tena. TK Master tenga pasi, Michael Sarpong
Alienda akaanguka TK Master akapita akapiga outer pass ile, Michael Sarpong akatafuta engo ya pili, lakini mpira ukapenda zaidi kwenda nje. Zikiwa zimeongezwa dakika 4. Mechi ngumu kweli kweli.
akichezewa ndivyo sivyo mfungo wake. Francis Kahata ameujaza ndani, anacheza Abdallah Haji Shaibu. Haruna Niyonzima amemwekea Gadiel Michael, anaondoka na mali Gadiel Michael. Mwamuzi anasema amechezewa ndivyo sivyo, ni free kick. Kwa mara nyingine tena akijikuta katika vita ya kunyang'anya mpira.
Alieleza
Kwa mpira mmoja ndani huko unacheza kwa kichwa. Wanakuja tena Dilunga Hassan sasa. Hassan anaweka ndani huko. Unabatizwa, unaondoshwa na Zawadi Mauya. Imetengwa pasi ile kwa Hassan Dilunga. Dhidi ya walinzi wawili, Hassan Dilunga anaondoka MK14. Anaupitia TK Master Tuisila Kisinda amekwisha fungua turbo. TK Master anakuja kuchezewa foul na kadi ya njano inakuja kutoka kwa Kenneth Wilson Juma. Ogopa sana hiyo turbo ya TK Master.
Walinzi wa Simba akamwambia we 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 we.
Alikuwa anaondoka Kennedy Wilson Juma, akaweka msuri wa Kinyaturu njiani.
Ticha Mukoko Tonombe ameunyunyiza ndani, unakwenda kuachwa kwa mlinda mlango Beno David Kakolanya. Sehemu ambayo amechagua kwanza nayo ni kwa Gadiel Michael. Mzamiru Yasin Said umetengwa kwa Hassan Saleh Dilunga. Shambulizi la Simba sasa, mwamuzi anasema ni foul. Yamechezeka madhambi kwa HD.
Michael Sarpong aliupata mpira wakati anapiga pasi kanaswa. Simba walichoamua wao ni kushambulia. Yanga wanakuja wanasema ni hiki. Alienda na MK14 alifanya madhambi. Mwamuzi inawezekana aliacha advantage, lakini Mukoko Tonombe akaenda akafanya tena kwa Hassan Dilunga.
Dilunga amekwisha ujaza ndani huku unachezwa, anakuja kukaa imara Kibwana Shomari na anaondosha. Inatosha kwa kipindi cha kwanza, kipenga cha kuashiria kumaliza ngwe ya kwanza baada ya kipindi cha kwanza kuwa tasa. Na karibu sana kwa mara nyingine tena katika mchezo wa fainali Kombe la Mapinduzi 2021. Fari anaupenyeza kwa Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima anakamata mlinda mlango kwanza ambao unamshughulisha mlinda mlango Beno David Kakolanya kwenye mguu wa Haruna Niyonzima,
Alipiga nje ya 18, lakini alipo Beno ndipo ambapo ulikuja mpira.
lakini umakini wa safu ya ulinzi wa Simba unaisalimisha, lakini bado anakaa tena imara. TK Master Tuisila amewekwa chini, ni free kick.
Anachokifanya Tuisila Kisinda ni kama amewakodi hivi kwamba masharti anatoa na mnatakiwa muyafuate. Hassan Dilunga alishindwa kung'oa, Tadeo Lwanga akamwambia tunafanyaga hivi.
Ntibazonkiza anacheza mlinda mlango Beno David Kakolanya. Mashabiki ambao kwa utamaduni wa uwanja wa Amaan hauna jukwaa la rangi yoyote, mnachanganyika kama kachumbari,
Hiki ni kitu cha kukichukua na kukipeleka bara.
hapa nyekundu, hapa nyeupe, hapa njano, hapa kijani, vibe ikiwa iko juu kweli kweli katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Amekiwa tena Ntibazonkiza, Kibwana Shomari penyeza pasi ya chini chini anaopitia Ntibazonkiza na wanakuja kuondosha Simba kupitia Kenneth Wilson Juma.
Ilikuwa nipigwa lipe nikupe, akajitangulizia, lakini wakaokoa kwenye kati
Ni kila sehemu. Haruna Niyonzima amekwisha ujaza ndani huku na parazo kwa kichwa. Kuna kukaa tena imara Abdallah Haji Shaibu. Adeyum Ninja tena anaucheza cross ndani ya penja kwa kichwa na kamata mlinda mlango Beno David Kakolanya.
mbele ya Simba. Shots on target ikiwa ni ya 4 kwa Yanga, lakini ana papara, utulivu wa kutosha. Saidi Ntibazonkiza ameenda hewani akacheza kichwa kile, kauflip mpira.
Chris Kope Mutshimba Mugalu mnyama akiingia kwa upande wa Simba kuchukua nafasi ya HD Hassan Dilunga. Mabadiliko ambayo anayafanya Simba katika dakika ya 62 ya mchezo. Amepita kwa kasi Kibwana, ameamua kucheza na Zawadi Mauya. Gift karibu kupenyeza pasi ile kwa Michael Sarpong, anakaa imara El Ingeniero Tadeo Lwanga na anachezewa foul, ni free kick, faida kwa mnyama Simba. Joto liko juu, hakuna thermometer inaweza kupima ukali wa joto hili katika uwanja wa Amani Zanzibar, dabi ya Kariakoo, fainali ya Kombe la Mapinduzi 2021. Tadeo Lwanga
Alikuwa kwenye faida ya kucheza mpira,
Chuma kucheza, Kennedy Wilson amenyanyua daluga na kucheza mpira, lakini ni pia amegusa mwili.
ni kuupiga mpira, lakini kitu cha mwisho ni blush ile, aka naenda nje ya Adeyum Saleh.
Hali si shwari, maji yamezidi unga kwa Adeyum Saleh Ahmed. Ameingia Paul Godfrey Nyang'anya Boxer kuchukua nafasi ya Adeyum Saleh Ahmed ya Kennedy Wilson Juma. Joash Onyango dhidi ya Said Ntibazonkiza. Haya, Ibrahim Ajib Migomba akichukua nafasi ya Miraji Athumani Madenge Sheva, kinara wa mabao wa Simba na Mapinduzi Cup, akienda bench na nafasi yake ikichukuliwa na Ibrahim Ajib. Msimbazi Francis Kahata Nyambura kwa MK14, amekuja kwa nguvu zote, amepita na zote, alikwenda na zote. Mnyama Simba inapigwa na Ibrahim Ajib katika nia posti inaokolewa. Gadiel Michael jaribu kuparaza kichwa, anakuja kucheza TK Master. Gadiel kuelekeo akiacha kwa Ibrahim Ajib, tenga cross ndani katika deep freezer. Chris Mugalu sasa, bado Francis Kahata Nyambura offside, amekamatika katika mtego wa kotea. Francis Kahata Nyambura
Wamekuwa na utulivu wakilisogea eneo la Yanga. Ukiangalia Abdallah Shaib Ninja kwa faida ya picha za marejeo inaonyesha kabisa aliua ile offside.
anarejesha tena Chris Mutshimba Mugalu, amebadili uelekeo. Chris Mugalu amepiga wa chini chini na kwa mali ya Zawadi anaitema, anauondosha Kibwana Shomari, bado Tadeo Lwanga kwa Francis, anauacha kwa Chris Mutshimba Mugalu, mpira kona kwa mrefu na control Ibrahim Ajib Migomba, kona Simba. Ibrahim Ajib amekwisha ucheza ndani huko. Francis Kahata jaza cross ndani huko, Chris Mutshimba Mugalu once again alikulenga lango kwa Simba.
Francis Kahata delivery nzuri kabisa. Michael Sarpong akazembea, Mugalu akaluka free header ile, lakini anakosa macho, mpira wake unapaa juu ya lango.
Zawadi Mauya yule, pasi ile kwa Kibwana Shomari anababatizo, lakini bado anakwenda nao. Kibwana aweka cross inayokwenda nje na zimemfanya acheze ndivyo sivyo. Waziri Junior Shentembo akienda kuchukua nafasi ya Michael Sarpong dhidi ya Simba katika dabi hii katika 1TK Master Tuisila Kisinda ameweka pasi ya chini chini, Waziri Junior anakaa imara.
Aliwa
Joash Onyango Ochieng, nice tackle. BM3 Bernard Morrison, Bernard Morrison
kuna aina mbili ya kelele hapa, kuna wanaozomea na wanaoshangilia.
kwa juu, vibe la mashabiki katika jukwaa na wote wakionekana kushangilia. Hakuna ambaye ana nafasi ya kununa kwa sasa, labda awe anajua matokeo, na tunong'oneza na sisi ni tujiandae kisaikolojia. Swala la kwenda safari usiojua halijawahi kuwa jepesi. Wanyarwanda hao ambao walikuwa wakitumbuiza hapa katika uwanja huu wa Amaan kabla ya mchezo kuanza, na wapo pale, amewataja hapa kwamba wanamwangalia. Dakika za kushikilia roho ndio hizi. TK Master jaribu kupiga ndani huko, Waziri Junior wanaondosha Simba. Simba imewekwa kwa MK14 sasa dhidi ya Abdallah Shaibu, anakwenda kulala na kunyakua mpira, lakini mwamuzi anamwambia umecheza ndivyo sivyo. Ya pressure. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Amani Zanzibar. Kwa mara nyingine tena, miamba hii ikitoka sare katika dakika 90. Ni kipindi ambacho wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, mashabiki wote wanashika roho mkononi. Takwimu za dakika 90, mashuti matano akipiga Young Africans walenga lango bila jibu lolote kwa Simba, wakati mashuti matatu yakienda nje kwa Yanga, manne yakienda nje kwa Simba. Kona ikiwa ni 1 kwa 4, madhambi mara 22 kwa Simba, 19 kwa Yanga, na kuotea ikiwa ni mara moja kwa Yanga, mara tatu kwa Simba. Kadi ya njano ni moja iliyotoka kwa Yanga, mbili zikienda kwa Simba. Hakuna kadi nyekundu, umiliki wa mpira ukiendelea kwa asilimia 50 kwa 50. Hii ni dabi ya Kariakoo ambayo dakika zake 90 zimeshindwa kutupa mbabe. Ni zamu ya kwenda kuangalia mikwaju ya penalty. Hapo ulipo, mshike jirani yako, mtikise kidogo.
Nyota wa zamani wa Gor Mahia anaenda kupiga mkwaju wa penalty dhidi Ya kipa wa zamani wa Bandari FC ya Mombasa. Hapa nini kitaenda kutokea?
Weka wapi mpira? Anapiga hesabu zake Francis Kahata kambani. Watanga wanafahamu susu linakaa wapi.
Penalti ya kwanza kwa upande wa Simba.
Juu.
Alichokifanya ni hesabu nzuri, licha kwamba kipa alikuwa na machale ya mpira unaenda wapi, lakini akainyanyua kidogo. Simba moja
Tuisila Kisinda anakwenda kupiga penalti ya kwanza kwa upande.
Simba wamekwisha pata penalti ya kwanza. TK Master atakwenda kubeba nini kati ya viwili?
na aliweka kambani mbele ya Kaseja. Leo ni Beno,
TK Master Tuisila Kisinda amekwenda kuiweka pabaya.
Tuisila Kisinda anapata penalti ya kwanza kwa upande wa Yanga.
hajaenda mbali, Kadesh moja akaipiga juu. Watoto wa mtaani wanasema kwenye dali kule, ile nyavu imeitika chwa.
Penalti ya pili ya Simba,
Beno ameenda kulia.
MK14.
MK14 Meddie Kagere.
Mbili, golikipa ni Faruk Shikalo.
MK14 inakula chuma, imekwenda kula mlingoti penalti ya MK14.
Simba wanakosa penalti.
Licha ya kumpeleka Malkiti na kumtupa Shikalo, mpira ulipenda sana mtambao wa panya na umekula nguzo, umerudi uwanjani. Nahodha captain, mchezo dhidi ya Stand United kwenye mikwaju wa penalty, ASFC ndio penalty yake ya mwisho alikosa akiwatumikia Simba.
Penalti ya pili ya Yanga inakwenda kupigwa na Abdalla Shaibu Ninja.
Anakwenda kupiga mrithi wa jezi ya Cannavaro. Abdallah Haji Shaibu Ninja amekwenda kuweka kambani licha ya kwenda katika uelekeo sahihi kwa Beno David Kakolanya, na sijida ya shukurani akaenda kuitoa katika nyasi za uwanja wa Amani.
Yanga wanapata jadi Abdalla Shaibu Ninja, jezi namba 23.
Zanzibar ni nyumbani. Abdalla Shaib Ninja apigi panenka kama kaka yake, lakini ana uwezo wa kuwatipa magolikipa. Mchezo wa nusu fainali aliteseka Benedict Haule
Sasa ni zamu ya mnyama Chris Mutshimba Mugalu.
Simba wanapiga penalti ya
akiitumikia Dynamos.
Mugalu amekwenda kwenye uelekeo sahihi, lakini hakuna alichoambua Faruk Shikalo.
Simba wanapata.
Umekwenda kujaa kambani mpira ule wa Chris Mutshimba Mugalu.
Umeenda mtambao wa panya, amejaribu kucheza lakini imeshindikana, umeenda katika kamba. Simba wanapata penalti ya pili, penalti moja wakikosa. Ni zamu ya Mukoko Tonombe,
Beno Kakolanya dhidi ya Mukoko Tonombe. Amecheza mlinda mlango Beno David Kakolanya.
Yanga imepigwa na Mukoko Tonombe.
Moja. Msimbazi wanachozi tone moja na Jangwani wanachozi tone moja.
licha ya kutisha kwa kishindo haikumtisha Beno Kakolanya. Leo anakosa penalti tatu, Yanga wakikosa moja, Simba wamekosa moja na mbili, zote wameweka katika kamba. Ni zamu ya Wakenya tena, Faruk Shikalo,
Mchezaji bora
Wewe ulikuwa unadaka, mimi nalinda. Onyango anacheza tena Faruk Shikalo.
Joash Onyango, Simba.
Basi Faruk Shikalo alimuelewa zaidi Joash Onyango kwenye kupiga penalty.
namna alivyoruka upande ule ule aliozef Beno kaenda kumlipa akifuta penalti ya Joash Onyango Ochieng, man of the match, nyota wa zamani wa Lipuli FC Morogoro wanamfahamu akipita Mzumbe. Ametokea Kagera Sugar kuja Yanga, yuko mbele ya Beno.
Zawadi Mauya kiulaini mno, hatumii nguvu, lakini si mkwaju wa penalty.
Yanga wanapata penalti, jezi namba 20.
Anakwenda kuiweka mahala ambapo hakuweza kwenda mlinda mlango Beno David Kakolanya.
Ni gift na ni gifted, anafanya kama alivyofanya kwa Joash Onyango.
Makamu wa shirikisho la mpira Zanzibar.
Gadiel Michael Kamagi! Oh, what a penalty! What a penalty this is!
Wow. Daniel Michael anapata penalti kwa upande wa Simba.
Gadiel Michael Kamagi Mbaga hakujali kwamba ni penalty ya pressure, kiulaini mno. Alimwangalia nani? Ulisikia wapi?
Akili yake na mawazo yake amemtamanisha Shikalo. Na hii ni penalti ya maamuzi ya mwisho. Simba wamefunga penalti tatu wakikosa mbili,
Saido Ntibazonkiza.
na matumaini ya wanajangwani.
Haya.
Alifunga penalty kwenye mchezo dhidi ya Singida United ya kirafiki.
Ntibazonkiza, ni Yanga 2021, mabingwa wapya wa kombe la Mapinduzi, dabi ya kwanza ya mwaka 2021, wakifurahi Young Africans, akifurahi Engineer Hersi Said, akifurahi mwenyekiti Mshindo Msolla, wakifurahi wananchi popote pale walipo. Kumelipuka amani Zanzibar. Safari ya kurejea Dar es Salaam ni mbali sana, licha ya spidi ya boti za Azam Marine. Mashabiki wa Simba wanaweza kuona kama ni safari ya kwenda hija hivi.
Michuano ya Mapinduzi
Hakuna ambaye ana sura yenye bashasha.
kwa michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka 2021,
Said Ntibazonkiza, uelekeo sahihi, lakini ilipowekwa imefichwa na password yenye pattern zilizovurugwa vurugwa.
Yanga
Unaotea vipi?
ndiyo mabingwa hii ya
Yaani unajuaje kama imefichwa pale? Young Africans mikwaju ya penalti 4-3 baada ya sare ya bila kufungana katika dakika 90.
2021.
Yanga mshindi wa kombe la Mapinduzi mwaka 2021. Maandishi yaliyoandikwa kwa rangi nyeusi na kijani yakisomeka vizuri kabisa katika mwali huyo ambaye anakwenda kukabidhiwa kwa wananchi. Ni zawadi ambayo inakwenda kutolewa sasa kwa ushindi wa pili wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo la heshima kubwa kwa Azam Media Limited na uongozi wake kuhakikisha kwamba burudani ya soka ama ile kauli mbiu ya sisi ni soka
Mheshimiwa Rais, hawa wanajipatia medali ya silva pamoja na fedha taslimu milioni 10.
kishuhudia pia dabi hii ya Kariakoo kupitia Azam TV, kituo chako bora kabisa. Zawadi ya pesa ikienda kutolewa kwa Simba,
Kabla ya kuwapandisha mabingwa wa Kombe la Mapinduzi, tunaomba kutambua wafuatao ambao wameweza kushinda zawadi mbalimbali.
milioni 10 zikienda katika klabu ya Simba kama zawadi ya mshindi wa pili, lakini pia waamuzi wakienda kupokea
Tunaomba kumtambua mfungaji bora Miraji Othmani wa Simba,
zawadi zao.
Farouk Shikalo ni kipa bora wa mashindano akiwa ameruhusu goli moja tu kwenye michezo minne ambayo amecheza.
katibu kipa bora.
Alifungwa kwenye mchezo dhidi ya Azam FC nusu fainali, lakini mechi dhidi ya Jamhuri hakuruhusu goli.
Yanga Sports Club mabingwa wa Mapinduzi Cup 2021.
Young Africans wakiwa sasa wanakwenda kupokea medali kwanza.
Mabingwa wa michuano hii wanapewa pesa taslimu shilingi milioni 15 pamoja na medali za dhahabu.
Ramadhan Kabwili akienda kulibusu kombe kama ilivyokuwa kwa Abdallah Haji Shaibu Ninja, kwenda kuvaa medali za mshindi wa kwanza wa kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2021, TK Master Tuisila Kisinda akienda kutwaa medali. Juma Mwambusi, kocha msaidizi wa Yanga, akiwa sehemu ya mafanikio haya chini ya kocha Cedric Kaze.
Mudi Seben naye miongoni mwa viongozi wa Yanga kienda kuchukua medali pale.
Pesa taslim milioni 15 kama zawadi juu ya zawadi kwa mabingwa wa Mapinduzi Cup 2021, Young Africans, Yanga.
Captain.
Nahodha wa Yanga na timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, wenye mahaba naye aliyopitiliza wakamuita Fabregas. Kama nahodha anakwenda kukabidhiwa mwali, kukabidhiwa ndoo ya Mapinduzi Cup kwa 2021, ambapo mabingwa ni Young Africans, Yanga Sports Club. Anakwenda kuliondoa pale kwa Mheshimiwa Rais, hakuna fujo pale kwa Mheshimiwa Rais, ustaarabu mwingi.
Kwa niaba ya kamati ya Kombe la Mapinduzi Cup tunakushukuru Mheshimiwa kwa kuweza kufika.
Wanakwenda sasa kuondoka nalo, shughuli iko pale.
Yanga oye!
Haruna Niyonzima na kwenda kuingia nalo uwanjani tayari kabisa kwa ajili ya sherehe. Yanga Moja wakilitwaa katika ardhi ya Zanzibar ndani ya uwanja wa Amaan dhidi ya watani wao wa jadi Simba. Kuna raha ya kuchukua ubingwa, ipo raha ya kuchukua ubingwa. Tarehe 13 ya Januari mwaka 2021 imeandikwa kwa wino mzito wa kijani na njano baada ya Yanga Sports Club kutangazwa mabingwa wa kombe la Mapinduzi kwa mwaka wa 2021 wakitwaa taji la pili la michuano hii baada ya kutwaa taji kwa mara ya kwanza katika michuano ya kwanza ya mwaka 2007. Na sisi tunasema hongera Yanga, hongera wananchi.